Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bada Bodyguard alijizolea umaarufu Bongo baada ya kufanya kazi kwa star wa Bongo Flava nchini Diamond Platnumz. Mwarabu Fighter amefunguka kuanika magumu aliyopitia kufanya kazi kwa Diamond. Kwa mujibu wa mahojiano aliyofanya na moja ya mtandao wa Bongo, Mwarabu Fighter amefunguka na kuanika mazingira magumu aliyopitia wakati anafanya kazi kwa star huyo. Amesema, nilikuwa nakatwa mshahara nikichelewa kwenye tukio, siku naenda kupokea mshahara unakuta hata 150,000 hakuna, alafu unakutana na kijikaratasi kikieleza na kukupa ufafanuzi kuwa siku fulani ulichelewa, pia unakumbuka siku fulani. Lakini pia Mwarabu ameweka wazi kuwa kuna baadhi ya siku za mapumziko alizokuwa anatakiwa apumzike nyumbani, alikuwa anapigiwa simu aende kazini na kupewa dakika 10 au 15. Mwarabu Fighter ameweka wazi kuwa wakati anafanya kazi kwa Diamond aliishia kupata ajali ya pikipiki mara 4 katika harakati za kuwahi kazini. So hivyo ndo ambavyo ni baadhi ya vitu vigumu ambavyo amewahi kutana navyo wakati anafanya kazi na Diamond Platnumz. Na baada ya kusema hivyo, pia nimeona comments nyingi sana za wadau pia wakijaribu wengine kumcrush kwenye kile ambacho amesema, wengine wakijaribu kusema kwamba ndo changamoto za maisha, kwamba sometimes inabidi upitie magumu pia ili kuweza kufikia malengo yako. Pia nimeona comment ya Rashidi Kasunzu amesema Diamond kafanya ujulikane na usafiri nchi mbalimbali kwa kutengenezea jina, leo unaropoka vitu vya ajabu, wanaume wa daa hamwezi kuvumilia vikwazo vidogo vidogo. Lakini anaitwa Brooklyn 88 amesema shida story kama hizi hata siku moja hutakaa kumsikia Diamond akijibu, maana watu kama hawa ni wengi mno, walishaondoka wengi na wakatoa kashfa nyingi sana juu ya Diamond, lakini hata siku moja huwezi sikia Diamond anamjibu chochote, ila mwisho siku kweli unachoonyesha mwenyewe hivi, wewe Mwarabu ndo wa kuongea mabaya ya Diamond. Alikutoa kwenye kusimamia show za Dar Live, ulikuwa unalipwa 5,000 kwa tukio na ukapata na mpaka upate tukio, lisipopatikana unaenda kutega ubungo pale unapiga ukora, ila Diamond amekutoa kule huko mpaka hapa ambapo huko na umepata kamtaji ka ofisi yako, bado unamkejeli. Hakuna ofisi isiyo na mapungufu, lakini sio kila kitu cha kulalamika. Mbona mazuri husemi? Yani tangu umeanza kuroll na maadui wa Diamond umekuwa fala kweli na kusahau ulikotoka. Anyways, maisha ni mzunguko. Hivyo ndio ambavyo ameandika Brooklyn 88. Lakini comment ya anaitwa Vin Vayon amesema ndio silete mchezo ukiajiriwa, Chibu yuko sawa. Lakini Kadogo Alphonse amesema kwanza amecheka hapo, amesema pole yako ndugu yangu, lakini kuwahi kazini muhimu. Basi kama ulikuwa hautaki ungepanda mzunguko, hata mimi ningekukata tu, si ajabu ulizidisha uzembe mkubwa upo, usituletee taabu zako alafu uelewe bila Mondi usingekuwa maarufu sasa hivi, so mheshimu sana. WCB Comedy amesema da, aisee Mwarabu Fighter ana kazi kweli kweli. Lakini pia comments ya City Binti Kamanda amesema unafiki tu, maneno ya kutimuliwa hayo ungesema kabla hujatolewa. Lakini John Festo amesema da, huyu ni mkuda tu, mbona alipokuwa naye hakusema. Lakini anaitwa Msiokege Sadiq amesema maneno ya upande mmoja, kwa nini asingeacha kazi? Mbona hasemi kama alikaa nchi za Ulaya karibu mwezi mzima akienjoy maisha? Da, wanaume wa da bana tabu kweli kweli. Baraka J Muhando amesema sasa kama alikuwa anaumia na ajali za pikipiki si angekufa? So hizo ni baadhi tu ya comments za watu ambazo zinajitokeza baada ya kuona kile ambacho amekisema Mwarabu Fighter ambaye aliwahi kuwa bodyguard wa Diamond Platnumz. Na kwa sasa Mwarabu Fighter mara nyingi sana anaonekana akiwa karibu na Irene Uwoya, na inavyosemekana ni kikazi, kwa sababu sasa hizi ameanzisha kampuni yake ya ulinzi pia. So unaweza ukaona ni kwamba ameamua ku move forward na kuendelea na mission nyingine, na sasa hizi anasimamia au anawalinda watu mbalimbali maarufu, ndo kama ambavyo tumeona kwa bidada kuitwa Irene Uwoya pia kwa chini ya ulinzi wa Mwarabu Fighter pia. So unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Hali imekuwa na anakuwa si mtu wa kwanza kutoka WCB Wasafi, na baadhi yao wamekuwa wakitoka pia huwa na negative comment, lakini sometimes wengine wanakuwa na positive comment. Miongoni mwa watu ambao tayari walikuwa WCB Wasafi na wakatembea ni pamoja na Cube Msafi ambaye alikuwa ni msanii, alikuwa pia ni mbunifu wa masuala ya mavazi wa Diamond Platnumz, naye pia alichomoka WCB Wasafi, na sababu kubwa ilikuwa ni utovu wa nidhamu kwa jinsi ambavyo alisema. Kwa hiyo akaamua kumpumzisha kwa muda ambao haukujulikana. Pia naye alipotoka kwenye baadhi ya interview pia alionyesha kulaumu pia baadhi ya mambo ambayo alikuwa yanaendelea chini ya lebo WCB Wasafi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo wanajaribu kukumbusha pia. Lakini mtu mwingine ambaye amewahi kutoka WCB au kutolewa WCB Wasafi ni pamoja na Kifesi, na kwa upande wake alisema ameamua kupumzika kwa sababu anahitaji kufanya mambo yake mengine na anatamani kumrudia Mungu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinamfanya atoke Wasafi na anatamani kujiajiri pia. So ni moja ya vitu ambavyo vinamfanya atoke Wasafi. Though kwa upande wake amekuwa si mtu sana wa kuizungumzia negativity ya Wasafi, lakini wengine wanasema sababu kubwa inayomfanya kutolewa ni kujaribu kuingilia mahusiano ya bosi wake Diamond Platnumz. So ni moja ya vitu ambavyo vilimfanya aweze kupumzishwa pia. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu tu ambao wamewahi kupumzishwa kutoka lebo ya WCB Wasafi kwa mambo kadha wa kadha. Kwa upande wa Mwarabu wa Fighter bado haijajulikana sababu kubwa ya yeye kupumzishwa, kwa sababu hawajawahi kuiongelea WCB Wasafi. Alisema tu ni masuala ya kazi, kwa hiyo wakaamua kumpumzisha na watamuita pale ambapo itahitajika kumuita pia. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya watu ambao wamepumzishwa Wasafi baada ya kutokea mambo kadha wa kadha. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo inatokea sometimes kuongelea either positivity au negativity ya sehemu pale ambapo unakuwepo au pale ambapo unakuwa umeamua kumove na kuendelea na maisha nyingine pia. So kwa kile ambacho anakisema Mwarabu Fighter, baadhi ya watu wanasema angesema before hajatolewa WCB Wasafi ikiwepo inge make sense, lakini kusema kwa sasa wanaona kama ni chuki kwa Diamond Platnumz na si kitu sahihi ya kwa yeye kuweza kuzungumza, ili hali ameshaondoka Wasafi na anaendelea na maisha zake nyingine, kwa sababu bila Diamond raia wasingemfahamu kama Mwarabu Fighter, kwa sababu ndio ambaye amempa umaarufu, ndio ambaye amezunguka naye mataifa mengi sana kuhakikisha kwamba anapata connection kubwa sana. Na wengine wanasema wamefika mbali kwamba inasemekana hata mtaji ambao ameupata labda asingeupata kiurahisi kama asingekuwepo WCB Wasafi. So wanapoongelea weakness za sehemu ambayo umetoka ni kitu kibaya sana na hakistahili. So hizo ni baadhi tu ya comments za watu ambazo zinatokea baada ya kile ambacho amekizungumza Mwarabu Fighter kwamba kuna muda alikuwa anakatwa mkwanja pale ambapo alikuwa amechelewa na anakuta amekatwa mpaka hata 150,000 kutokana na labda uchelewaji. Lakini pia sometimes alikuwa anapigwa simu hata muda ambao si wa kazi, yani muda wa mapumziko, na anahitajika kwenda kufanya kazi pia. So ni moja ya vitu ambavyo ni vigumu amevipitia wakati yuko chini ya lebo ya WCB Wasafi. So utakuwa umeelewa, utakuwa umejua kitu gani ambacho tunakimaanisha, na wewe utabaki pia na majibu yako kwa upande wako. Nafikiri ni sawa kuzungumzia let's say negativity ya sehemu ambayo ulikuwa unafanya kazi before au si vema. So kwa comment yako nafikiri itaenda kuwa bora zaidi na kuweza kubainisha kwa upande wako nafikiri ni kipi bora zaidi, kwamba baada ya kuondoka sehemu kuongelea negativity au positivity yake. Mimi niseme big shout out sana kwako ambaye umekuwa ukitufuatilia since day one kwa taarifa mbalimbali ambazo zina trend. Kama kawaida tunakuambia Mwendokasi TV, we run together, na tuko kwako kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakupa stories zote ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Na hii ni kwamba tunakusogezea popote pale ambapo uko. Ambacho nataka kufanya saa hizi ni kama ulikuwa huja subscribe channel yetu, bonyeza neno subscribe, utaona alama ya kengele inatokeza hapo, ibonyeze hiyo alama ya kengele na utakuwa wa kwanza zaidi kupata mambo mbalimbali ambayo yana trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Lakini pia kama ndugu yako, pia rafiki yako, mshikaji wako pia alikuwa bado haja subscribe, ni time yako kuweza kumgusia mema ya Mwendokasi TV ili aweze kuhakikisha kwamba ana subscribe na kupata story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujatutembelea pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikupe mchongo tu, tembelee kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, Mwendokasi Media au Mwendokasi TV, na utapata story zote ambazo zina trend. Lakini pia kwa wewe ambaye unapita kwenye groups let's say za WhatsApp, ukikutana na linki zetu, fanya mchakato wa kuzishare kwa ndugu jamaa na marafiki, pia waweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo.
Tunasema asante sana, wewe ni mtu wa maana sana kwa kuwa umeendelea kutufanya sisi kuweza kuwa bora na kukuletea kile ambacho unastahili, na chochote ambacho uta comment pia hakika tunakifanyia kazi kuweza kuhakikisha kwamba tunakuboreshea na kukupa kile ambacho wewe unastahili siku zote. Mimi niseme asante sana, big shout out sana kwako na ubarikiwe kwa sababu umekuwa bora siku zote, umekuwa moja ya watu ambao wanatufanya sisi kuweza kuumiza akili, kuweza kufanya wewe kuweza kupata kile ambacho unafikiri kwamba kitakuwa ni bora kwako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.